Sisi ni wazalendo.
Nakupenda, nakupenda.
Nianze kwa kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji ulioketi katika kiti chako kutazama kipindi cha Sisi ni Wazalendo. Mtazamaji, kipindi cha Sisi ni Wazalendo, kama ambavyo tunakujuza wazalendo hatukosi mambo, kwa maana tu ya kufunua kurasa zenye maendeleo, kufunua, kuionyesha dhahiri shahiri nia ya serikali katika kutekeleza miradi mbalimbali, miradi ambayo inaanzishwa, ambayo inatekelezwa na ambayo inaendelea kutekelezwa. Sisi ni Wazalendo kama ambavyo nakujuza. Leo mkoani Mwanza, sisi ni Wazalendo tunatazama mafanikio makubwa kabisa ya sekta ya elimu. Tunakwenda kutazama Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, kituo cha Kanda ya Ziwa Mwanza. Ni kwa nini Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, kituo cha Kanda ya Ziwa Mwanza? Kilipoasisiwa hapa mkoani Mwanza, chuo hiki kilianza katika majengo ya kupanga, lakini sasa tunaambiwa chuo hiki kimekwenda kujenga majengo yake yenyewe, na hii ni maendeleo makubwa kabisa ya kuonesha nia dhahiri ya maboresho ya sekta ya elimu. Mimi naitwa Sudi Shabani, Mzalendo.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo kuijenga nchi yetu.
Sisi ni wazalendo.
Kwanza nianze kwa kukupa chimbuko la Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Chuo hiki kimeanzishwa mwaka 1979 kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 1980, kikiwa na malengo ya kutoa mafunzo ya muda mrefu na mfupi, kutoa kozi za ushauri pamoja na kufanya utafiti. Makao makuu ya chuo hiki yanapatikana jijini Dodoma. Chuo hiki kimejidhatiti kutoa kozi kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya masters, yani shahada ya uzamivu, kikiishi mafunzo ya ufundishaji iliyothibiti na kusoma kwa vitendo, kwa maana kujikita katika umahiri wa kufundisha, kufanya ushauri elekezi sanjari na utafiti.
Meaning that Diogo paid debt amount of 4,000.
Jukumu la kwanza ni kutoa mafunzo ya muda mrefu kuanzia ngazi ya cheti, diploma, bachelor degree, masters na kuna postgraduate program mbalimbali ambazo zinatolewa katika chuo. Lakini pia tunatoa mafunzo ya muda mfupi. Pamoja na hayo, tunafanya kazi za ushauri. Tunafanya kazi za shauri kwa wadau mbalimbali wa maendeleo. Lakini pia tunafanya tafiti mbalimbali za maendeleo. Na lengo kubwa ni kumfikia Mtanzania popote alipo. Ndio maana hata majengo yetu ya Kisesa yako pale, lengo lake ni kuwafikia watu. Watu wa kanda hii ya Ziwa waje wajifunze kutoka katika chuo cha mipango.
Wengi wa wanafunzi kutamani kushiriki maendeleo ya nchi yao imekuwa ni kivutio cha wengi kusoma katika chuo hiki. Ndiyo haswa taswira katika hilo, ndiyo maana ikawa dhamira kuanzishwa kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza. Kituo hiki kilianzishwa Septemba 25 mwaka 2011, ambapo kilianza na wanafunzi 300 na sasa tunaambiwa kina wanafunzi 4100. Utakumbuka chuo hiki hapa mkoani Mwanza katika hatua ya kutoa mafunzo kilikuwa kikiishi katika majengo ya kupanga, lakini sasa tayari tunashuhudia chuo kimeshajinasua na kipo katika majengo ya kwao wenyewe kabisa, na wanafunzi wanasoma kwa kujinasua. Hapa niko Kisesa, mahala ambapo unapatikana mradi mkubwa kabisa, mradi wa majengo ambayo tunasema ni kumbi za mihadhara ambazo zina uwezo wa kubeba wanafunzi 1500 kwa mara moja. Hapa imejengwa. Mtazamaji, twende nikakuunganishe na kaimu mkurugenzi wa Chuo cha Mipango, kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza. Haya, huyu ni Profesa Nkonoki. Karibu mtazamaji. Habari Profesa?
Salama, habari zinaendelea.
Naona kazi zinaendelea. Amina sana.
Asante.
Hongereni sana.
Asante. Tulikuwa katika majengo ya kupanga ya kanisa la AICT Tanzania. Tumekuwa pale kwa kipindi cha miaka 10. Lakini kuanzia mwaka jana, mwaka 2020, tuliamua kutafuta eneo. Tunaishukuru halmashauri ya wilaya ya Magu ilitupatia eneo hili kwa ajili ya kujenga chuo, na tulianza ujenzi mara moja.
Na tulianza na kumbi mbili za mihadhara zenye uwezo wa kubeba watu 1500 kwa wakati mmoja. Na hizi kumbi mbili zimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.2 na zimekamilika, na sasa hivi kuna wanafunzi wanaendelea kusoma mahali hapa.
Ndio.
Tuna wanafunzi 692 wako hapa.
Wanafunzi 692 tayari wako hapa ambao ni wa intake gani?
Wako hapa. Hawa ni wa March intake.
Ndio.
Ambao
Maana mtazamaji, March intake ni wanafunzi ambao wameingia msimu huu mwaka 2021 mwezi wa 3.
ndio.
Ndio.
Kwa hiyo wako hapa. Na wale wengine bado tuko kule Bwiru, hatujahama bado.
Ndio.
Kwa hiyo hao wako hapa na tunaendelea kupanua miundombinu. Kama unavyoona kwamba majengo yote hayo tumejenga kwa pesa yetu ya ndani.
Pesa ndani.
Tuliamua kwamba 40% ya mapato yetu tunatenga kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya chuo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumetumia mapato yetu kujenga kumbi mbili za mihadhara, lakini pia baada ya kuona hayo, serikali na yenyewe imeamua kutusaidia. Kwa hiyo sasa hivi tunajenga jengo lingine lenye uwezo wa kuchukua watu 800 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo linaendelea kujengwa na lenyewe, lakini pia tuna ujenzi wa administration block ambayo itatumika kukaa watumishi kwa ajili ya utawala, lakini pia tuna jengo la dispensary ambalo tayari tumeshapaua, tunaendelea kulijenga. Kuna jengo lingine la kantini na lenyewe linaendelea kujengwa. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kufikia mwaka 2023 chuo chetu tutakuwa tumehama kabisa kwenye upangaji kutoka kule Bwiru na kuhamia hapa Kisesa Magu.
Na mtazamaji, ni kujuze tu kama ambavyo umemsikia anakuambia ujenzi wa kumbi za mihadhara katika chuo hiki ulianza mwaka 2020 na mpaka sasa umekamilika. Na nikujuze tu kwamba kumbi hizi mbili zenye uwezo kubeba wanafunzi 1500 kwa mara moja, hizi zimegharimu fedha bilioni 2.2, fedha halali kabisa za Kitanzania. Na hizi ni fedha ambazo zimetoka katika 40% ya mapato ya chuo. Na baada sasa ya hatua hii, wizara nayo, Wizara ya Fedha na Mipango ikasema, ikaweka na wenyewe baraka na kutuma fedha bilioni 1.9 kwa ajili ya kujenga kumbi nyingine yenye uwezo kubeba wanafunzi 800. Huyu ndio Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anasema kazi ziendelee. Sasa twende ukazione kumbi zenyewe jinsi zilivyo ambazo zimekamilika, na tukitoka kwenye kumbi tutakwenda kwenye miradi mingine. Karibu, karibu, twende Profesa.
Asante.
Naam Profesa, naona ni uwekezaji uliotukuka huu. Na kwamba na lini mtakuja muhamie sasa rasmi hapa au ni baada ya majengo mengine kukamilika?
Ndio. Ni kwamba sasa hivi tunasubiria tu kukamilisha jengo la utawala ili tuweze kuhamia kabisa mahali hapa.
Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Sasa tuingie sasa tuone moja ya kumbi ili mtazamaji anayetutazama uone namna gani kazi imetukuka hapa, na kwamba Kisesa kwa yule ambaye ametoka mwaka 2020 na sasa anayerudi huku Kisesa atakutana na uwekezaji uliotukuka.
Sawa.
Twende.
Sisi ni wazalendo.
Kwa hiyo hii ndiyo kumbi yenyewe.
Huu ni ukumbi wa mihadhara. Una uwezo wa kuchukua watu 520. Kwa hiyo huu ni ukumbi wa mihadhara na pale nyuma yake kuna darasa ambalo lina uwezo wa kuchukua watu 262 kwa wakati mmoja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa wakati mmoja hapa unakuta kwamba na watu kama 750.
750.
Ndio.
Naona kila kitu kimekamilika hapa.
Hapa kila kitu kimekamilika.
Kila kitu kimekamilika.
Kila kitu kimekamilika.
Viti. Hongera sana. Hebu ngoja tukae kidogo kwenye viti.
Sawa.
Kweli hapa lazima kusoma hapa hamna shida kabisa.
Haina shida.
Naona tayari mnaendelea kuendesha mafunzo tayari hapa.
Hapa tayari tumeshaanza kuendesha mafunzo na hapa tuna wanafunzi wa cheti, tuna wanafunzi wa diploma 1, tuna wanafunzi wa diploma 2, March intake. Jumla ya wanafunzi walioko hapa mpaka sasa Ni 692
692 wako hapa.
Wako hapa.
Okay. Na tumeona vitu ambavyo vimetumika hapa mpaka kukamilisha jengo ni vimetoka ndani au kuna vitu ambavyo mmeagiza kutoka nje?
Hivi vitu vyote vimetoka ndani ya nchi.
Ndani ya nchi.
Ndani ya nchi.
Naona kuna ubao huu.
Vyote vimetoka ndani ya nchi.
Vyote ndani ya nchi.
Vyote.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni sana.
Tunashukuru.
Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, tuko na Profesa Nkonoki anaendelea kutujuza namna gani uwekezaji uliofanyika hapa katika ujenzi wa chuo cha mipango, kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza ambao unafanyika katika wilaya ya Magu hapa eneo la Kisesa. Na bila shaka unashuhudia tayari wanafunzi wako wakiendelea kupata masomo kama kawaida, na bila shaka hawajali kwamba wako nje ya mji, lakini kubwa zaidi ni kupata mafunzo. Profesa, tuendelee na eneo jingine. Mambo jamani, kazi zinaendelea, masomo yanaendelea. Hem, niambie unajisikiaje kusoma kwenye kituo ukiwa mmoja wa waanzilishi kwenye ukumbi huu?
Najisikia vizuri, kwanza mazingira yenyewe ni mazuri.
Unamwambiaje Rais Mama Samia?
Na Rais Mama Samia na kwanza nampatia hongera kwa kutuletea maendeleo katika chuo chetu.
Unamwahidi nini?
Namwahidi tutasoma vizuri, tutajitahidi na tutapata maendeleo mazuri katika masomo yetu.
Asante sana. Jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Winifrida John Sai.
Winifrida. Hongera sana.
Asante.
Uko nani ngazi gani?
Niko diploma 1.
Diploma 1. Hongera sana. Pamoja na kumbi za mihadhara zilizojengwa hapa, miradi mingine tunashuhudia ikiendelea kutekelezwa na tunaona mafundi wapo kazini. Ujenzi unaotekelezwa ni jengo la utawala ambalo mpaka kukamilika itagharimu fedha milioni 386.5. Inajengwa kumbi nyingine ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 800 kwa mara moja ambayo itagharimu fedha bilioni 1.9. Pia ujenzi wa jengo la zahanati na mgahawa navyo sio haba. Tunaambiwa uwekezaji huu kutoka wanafunzi 4100 chuo kitaongeza udahili na kufikia wanafunzi 6500 na mapato inaainishwa yataongezeka zaidi na kufikia bilioni 6 kwa mwaka, ambazo bila shaka fedha hizo zitashiriki katika maendeleo mengine kama ujenzi wa vituo vya afya, hospitali, barabara, maji na kadhalika. Pamoja na yote, miradi hii imesimamiwa na makampuni ya ukandarasi ya hapa hapa nchini, yani kwa 100% ni wazao wameshiriki kujenga.
Serikali inatufanyia kitu kizuri. Labda tu nizungumzie sisi kama vijana, tumepata ajira hapa, tumeajiriwa na tunasimamia huu ujenzi pamoja, tunawakilisha vijana wenzetu ambao wako nje. Lakini pia niseme tu ujenzi huu unaoona unafanyika kwa force account. Miradi hii yote miwili na inayoendelea inafanyika kwa force account. Ni fursa pia labda kwa vijana wa eneo hili la Mwanza, eneo hili la Kisesa.
Naam, hii ndio maana ya kazi iendelee ya Rais Samia Suluhu Hassan mwenye nia thabiti ya kushuhudia maendeleo ya kweli kwa Watanzania. Niseme tu, Waswahili wanasema kilichodhihiri mawinguni hakichagui jicho la kuona. Na wewe mtazamaji, bila shaka umeshuhudia mambo makubwa kabisa ambayo yamefanyika hapa mkoani Mwanza kupitia chuo cha mipango ya maendeleo vijijini, kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza. Mtazamaji, mimi sina la ziada, ni kupeleke kwa mwenzangu Baraka Ngemba, yeye yuko jijini Dar es Salaam, naye atujuze kilichoko huko.
Asante, asante Sudi Shabani Mzalendo kutoka Mwanza, Tanzania. Na sasa tuko jijini Dar es Salaam, eneo la Magomeni Usalama, kwenye soko kubwa lenye hadhi ya kimataifa, soko la Magomeni. Hii ni kazi ya serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Shilingi bilioni 8.9 zimewekwa pale, mtazamaji, ili kuboresha maisha ya wananchi wa Tanzania. Wafanyabiashara wanafanya kazi hapa, mtazamaji, na hii ndio tafsiri pana ya kazi iendelee. Mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu mzalendo kutoka Dar es Salaam, na sasa twende tukaangalia miundombinu ya soko hili la Magomeni hapa Usalama, Tanzania. Naam, na sasa twende ndani tukajionee mengi, tukazungumze na meneja wa soko hili na wafanyabiashara ambao wanafanya kazi katika soko hili la Magomeni hapa Usalama, Dar es Salaam, Tanzania. Hebu twende tukajionee sasa.
Sisi ni wazalendo.
Nakupenda.
Sisi ni wazalendo.
Naam, uhondo wa ngoma, ingia ndani ucheze. Tuko ndani ya soko hili mtazamaji, soko la kisasa lenye hadhi ya kimataifa lililojengwa katika ardhi ya Tanzania, mtaa wa Makumbusho wenye historia kubwa sana na taifa hili la Tanzania. Soko hili mtazamaji, kama unavyojionea, wafanyabiashara takriban 1000 wakitafuta riziki zao hapa halali. Hii inapendeza. Nani kama mama, nani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwa kuwakumbuka Watanzania ambao kama unavyoona wanafanya shughuli zao na mambo mazuri yanaendelea. Na mtazamaji, na sasa nakutana na meneja wa soko hili, soko lenye hadhi ya kimataifa hapa Magomeni, Dar es Salaam, Tanzania. Meneja, habari yako? Karibu sana, na unatueleza nini kuhusu soko hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kipekee namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa za kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo kupitia soko hili ili waweze kujikwamua katika dimbwi la umaskini.
Naam, nipongeze kwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini mbali na hayo ungetupa mwongozo wa wafanyabiashara hapa wanafurahi hivi vipi kuendesha biashara zao hapa? Tumeona watu wengi wanahamasika hasa, wamefungua biashara nyingi. Mwongozo wa namna ya kufanya kazi zao zikoje? Wanabugudhiwa au bugudhiwi?
Lengo kubwa la serikali yetu hii makini ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba inatatua kero na kuondoa buguza kwa wananchi. Kwa hiyo wafanyabiashara wetu hapa wanafanya biashara zao bila buguza.
Na mkiwatazama wanafurahia wenyewe?
Wanafurahia kwa sababu mazingira waliokuwepo awali ukilinganisha na mazingira haya mazingira ni rafiki sana kwa shughuli zao za kibiashara.
Turejee miaka ya 54 wakati soko hili linaanzishwa, zamani kidogo, na sasa hali ikoje ukiitazama kibiashara?
Mambo yamebadilika. Ukiongea na wazee ambao walikuwepo enzi hizo wanasema soko lilikuwa na wafanyabiashara 23. Leo hii tunaongelea soko ambalo linaweza likabeba wafanyabiashara zaidi ya 1000. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana.
Bilioni 8.9 zimewekezwa hapa na serikali ya Tanzania. Kwenye hili ungelizungumziaje hasa serikali imefanya kwa wananchi wake?
Hilo ni swala la msingi sana, na serikali nadhani ya awamu ya sita jukumu lake ni kuwatoa wananchi katika dimbwi la umaskini, na naamini kabisa njia pekee ni kuwawezesha kupitia masoko kama haya, ili wajasiriamali hawa ambao leo hii mnawaona wanameza, kesho tutegemee wafikie level nyingine.
Na tumejionea wenyewe, ni soko la kisasa na lenye hadhi ya kimataifa. Naam, tuko bado na meneja wa soko hili la Magomeni hapa Dar es Salaam, Tanzania. Meneja, mtueleze jiografia ya soko husika. Kuna ndugu zetu walemavu, namna ya kufika hapa, wanapataje huduma na mgawanyiko hasa wa namna gani, unaweza kuuelezea? Tumeona chini watu wamepanga biashara zao, juu kuna nini huko, yani ungetueleza ile jiografia ya soko.
Soko letu lina ghorofa mbili. Kuna ground floor ambayo tupo hapa, kuna floor ya kwanza na kuna floor ya pili. Kwa hiyo kama mnavyoona ndugu mtangazaji, soko limezingatia miundombinu yake, imezingatia watu wenye mahitaji, watu wa namna zote, kwa maana walemavu na wale ambao sio walemavu. Lakini kwa swala la mpangilio wa soko kama mnavyoona, hii ground floor ina bidhaa za mboga mboga, bidhaa za matunda na nafaka. Ukienda ile floor ya kwanza kuna bidhaa za viungo, huduma ya mamalishe au babalishe na huduma ya mabucha. Ukienda floor ya tatu ni maduka kwa biashara mchanganyiko.
Kwa hizo ndo sehemu zetu kuu za soko hili la Magomeni.
Ndio.
Meneja, hem tueleze makadirio ya mapato kwa soko letu hili kwenye uchumi wa taifa letu la Tanzania, ukoje hasa, yani mapato yale yanayokusanywa ndani ya soko?
Swala la mapato hatujaanza kukusanya, lakini kwa makadirio tulionayo ni kwamba tutaweza kukusanya milioni 800 kwa mwaka.
Milioni 800 kwa mwaka ambazo zitasaidia kwenye taifa letu la Tanzania kwenye kuendeleza uchumi.
Ndio. Haswa kwa sababu hili swala la soko kuwepo hapa Tunategemea siku ya siku izalishe masoko mengine ili na wajasiriamali wa maeneo mengine waweze kuwezeshwa.
Meneja, unawaambia nini Watanzania ambao wanatazama hivi sasa Sisi ni Wazalendo, popote pale walipo, walio ndani ya Magomeni na nje ya Magomeni, kuhusu kutumia fursa hii adhimu kabisa tuseme, ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imetekeleza kwa wananchi wake? Mwambie pale mtazamaji, mwananchi wa kawaida, mwananchi yeyote anayetutazama hivi sasa, watumie nini, fursa gani kwenye hili soko?
Labda tu ni wasihi kwamba hizi ni fursa za pekee ambazo kwa nchi nyingine pengine hawazipati. Ni jitihada za serikali kuwawezesha wananchi, hasa wananchi wale wenye kipato cha chini. Kwa hiyo nawasihi wazitumie vizuri ili waweze kuinuka kiuchumi.
Sawa, ni rai ambayo imetolewa na meneja wa soko hili moja kwa moja tukizungumza naye hapa Magomeni katika soko kubwa tunalolisema ni kwamba hakuna mfano wake, soko lenye hadhi ya kimataifa. Asante. Hii ni Sisi ni Wazalendo kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu. Asante sana ndugu meneja kwa kuzungumza nasi, na tumesikiliza mengi ya faida kwa taifa letu la Tanzania, hususan katika kuiendeleza nchi kwenye maendeleo nyanja tofauti tofauti. Na sasa tuwageukie wafanyabiashara wa soko hili, tuzungumze nao mawili tatu, tusikie kwao wanasema nini juu ya namna ambavyo wanaendeleza hapa mapambano ya kupigana ili kupata ile riziki yao ya kihalali. Na mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo kutokea katika soko kubwa na lenye hadhi ya kimataifa hapa Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu, na sasa tumekutana na wafanyabiashara kwenye soko hili ambao wana vizimba hapa. Ndugu yetu, habari saizi bwana?
Salama salama.
Hem, tueleze mnazungumziaje hapa ufahari mzuri kabisa wa soko lenye hadhi ya kimataifa ambao serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imewakabidhi ama imewapa nyinyi wananchi?
Sisi tunashukuru, tunaona thamani ya kodi za wananchi, kwa sababu wananchi vitu kama hivyo wamezoea kuona huko mbele, lakini kwa sasa viko ndani ya nchi ya Tanzania na ndio thamani halisi tulikuwa tunahitaji wananchi, matokeo halisi sio ya watu mmoja mmoja, bali ya watu wengi.
Kama mfanyabiashara unazungumziaje hali ya utulivu, soko zuri, nafasi ya kutosha, unaizungumziaje hii soko la kisasa namna?
Sisi tunasema wanunuzi waje, soko ni zuri, serikali imetujengea na wafanya biashara ambao wanahitaji kuweza kufanya maendeleo, sio muda wa kuchapa siasa, waje wafanye maendeleo. Soko lipo ni zuri, sehemu safi salama, waje na wale wanahitaji mahitaji yao. Hapa ni sehemu safi na salama, hatuna mvua wala jua. Sisi tunashukuru serikali kwa kuweka miundombinu. Miundombinu itakuwa ina thamani endapo wale waliokuwa wanahitaji wataitumia kuweza kuleta faida, na ndipo kodi ile itakayotoka hapa iweze kuleta maendeleo sehemu nyingine. Haitakuwa kuna faida kama jengo litabaki pasipokuwa na maendeleo ya wafanya biashara pamoja na wanunuzi. Wanunuzi ndio wadau wakubwa kuweza kuja kutafuta mahitaji yao sehemu salama, parking nzuri, barabarani, bidhaa ziko za kutosha. Tunakaribisha, njoni katika soko la Magomeni mpate mahitaji yenu.
Asante, ni maneno matamu na mazuri kabisa ya mfanyabiashara wa soko hili kwenye vizimba ambavyo viko hapa eneo la chini kabisa. Hakika maneno yake wameyasikiliza mtazamaji. Wako wengi wanataka wazungumze hapa nasi mtazamaji, na nimekutana na mfanyabiashara mwingine wa machungwa hapa sokoni. Jina lako ni nani? Alafu ungetueleza bwana, serikali imefanya hili la kuwaletea soko, nyinyi kama wafanyabiashara mna lipi la kuzungumza?
Sisi hatuna jipya. Sisi hapa hatuna jipya, tunachotaka tu biashara iendelee na mambo yaende sawa.
Neno la shukrani mtazamaji, hem, mwambie rais wako wa Tanzania pale Samia Suluhu Hassan, unamwambiaje baada ya kuwaletea hii kitu?
Tunamshukuru tu, tunamshukuru kama Watanzania na kama wafanya biashara, basi tunamwomba Mungu soko letu liendelee vizuri na mafanikio yapatikane. Yeah.
Mnafanya biashara zenu bila bugdha, bila shaka hapa naona mmejinafasi, kila mfanyabiashara anafurahi hapa.
Sisi kusema kweli kila mfanyabiashara tunafurahi. Tunafurahi kwa sababu mazingira yako safi, mambo tunakwenda safi, ila tunachotakiwa tu tunaomba Mungu atufanyie wepesi ili soko letu liendelee vizuri na tufanye biashara vizuri, tupate mafanikio.
Nani kama mama?
Nani kama mama? Tunataka kazi iendelee. Yeah.
Asante, kazi iendelee. Na muuza machungwa wewe wa hapa soko jipya la Magomeni, unajisikiaje serikali yako hii chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuletea soko kubwa zuri la namna hii?
Tunamshukuru Rais kwa kazi njema waliofanya, na sisi tunashukuru, tunamshukuru Samia Suluhu, tunashukuru serikali nzima ya Tanzania na viongozi wote wa ngazi za juu Kwa kazi aliyoifanya tunamshukuru sana, tunashukuru soko safi, na sisi tupo sehemu nzuri. Tulikuwa kwenye sehemu mbaya, lakini tumepata sehemu nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kazi anayoifanya, tunamshukuru sana. Okay.
Naam, huyu ni muuza machungwa hapa sokoni Magomeni, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hakika amezungumza mengi sana akishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, rais huyu wa awamu ya sita hapa Tanzania. Haya ndio tunajionea sisi wazalendo, mtazamaji, katika soko hili kubwa lenye hadhi ya kimataifa. Karibu bilioni 8.9 zimetumika hapa ili kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu. Bado tunaendelea kuangazia yale ambayo yanafanyika katika soko hili la hapa Magomeni Usalama, Dar es Salaam, Tanzania. Twende tukajionee.
Sisi ni wazalendo.
Mimi jina langu naitwa Omari Mbegu Nasoro, kwa maarufu naitwa Mkanada. Hilo ndio jina maarufu sokoni hapa, naitwa Omari Mkanada. Kifupi, kwanza jambo la kwanza tunamshukuru Mama Samia pamoja na akiwa na marehemu John Pombe Magufuli kututengenezea gorofa ambalo lile gorofa la kisasa, na maana ni soko la kisasa hili. Tunashukuru sana Mama Samia amgee afya njema kwa sababu amefanya kazi kubwa sana kuhusu swala la wananchi. Jambo la kwanza, soko hili ndio soko la kisasa Magomeni, ni center, ni center, ni center kwelikweli. Tunamshukuru Mama Samia.
Sisi ni wazalendo.
Naishukuru serikali yetu na tunaithamini serikali yetu. Tunashukuru kwa upendo sana kabisa, kazi aliyotenda kubwa na hakuna tena eh? Sasa makamu haya tukapate kitu kama hiki, wewe acha tu.
Kama mama, ukifananisha miaka yenu ile wakati ule na sasa, kuna utofauti gani katika kumpata rais mwanamke? Unajisikiaje kumpata rais mwanamke?
Tunashukuru kumpata rais mwanamke, tunashukuru. Kama mimi hivi namshukuru sana rais mwanamke mwenzangu eh? Bwana wewe acha tu
Una lipi la kuambia sasa Watanzania kuhusu kumuunga mkono rais?
eh? Sasa hapo kazi basi, hivyo unavyosema kichwa kinauma mwenzako wewe.
Jina langu Evelina Bernard.
Hebu tuambie Angelina Bernard, Everina Bernard, unajisikiaje kuona mwanamke mwenzio amekuwa rais na anaongoza nchi kwa uzuri kabisa kama mwanamama?
Evelina.
Tuanzie hapo kwanza, tupe story kidogo, unajisikiaje?
Yani tunajisikia vizuri, tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata mwanamke rais, rais mwanamke, na ni mara ya kwanza kupata rais mwanamke katika nchi yetu. Tunasema asante Mungu, tunashukuru sana kwa kweli. Tunasema asante Mungu. Na pia tunamshukuru yeye mwenye Mama Samia, tunasema asante mama. Watanzania wote wamuunge mkono mama. Soko zuri, soko zuri linapendeza.
Anza sasa.
Nasema soko zuri linapendeza kutokana na biashara tunavyofanya. Tunamshukuru Mungu tunauza kidogo.
Kwa majina naitwa Kaselini, ni mfanyabiashara katika soko la Magomeni. Kikubwa tunapenda kumpongeza Rais Samia Suluhu, mama yetu. Tumepata soko kubwa zuri la kisasa, na pia kikubwa tunachopenda kumshukuru ni mama ambaye anajituma, anawatetea wanawake katika hali yoyote. Tunachopenda pia kingine kuongea, tuna soko zuri ambalo halijawahi kutokea, lina lifti, na pia mama anachapa sana kazi, naendelea na hiyo spidi anayoifanya. Kikubwa tunachokiomba Mama Samia watembelee wanawake maeneo yoyote walipo, wapende kuwasaidia anavyo jinsi anavyofanya kazi, na wanawake ndio wanavyohamasika kufanya kazi.
Na mtazamaji, sisi ni wazalendo. Baada ya kuwasikiliza wafanyabiashara mbalimbali kwenye kizimba cha chini hapa sokoni Magomeni jijini Dar es Salaam, Tanzania. Soko hili kwa hakika halijabagua wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa dagaa, mboga mboga, vitunguu na mambo mengi kabisa tumejionea kwa macho yetu, wauza machungwa na wengi wengineo. Na sasa ni wakati wa kwenda kwenye ghorofa ya kwanza kushuhudia wafanyabiashara wengine wa eneo la Mama Lishe, nao wanasemaje?
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo kuijenga nchi yetu.
Na mtazamaji, sisi ni wazalendo.
Eneo la soko hili la Magomeni lina sehemu mbalimbali za wananchi wa Tanzania wanaojitafutia riziki zao. Eneo ambalo tuko kwa sasa ni la ghorofa ya mwisho kabisa ya juu ambao kunapatikana kina mama. Nazungumza na mama yangu hapa ambaye yuko kwa pembeni, mama lishe huyu. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Unazungumziaje mchango wa serikali ya Tanzania hii ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea soko bora la kisasa na eneo zuri la kupikia?
Kwa kweli tunashukuru kumpata mama yetu Mama Samia kutujengea soko zuri la kimataifa. Tunamshukuru sana kwa kutupa soko zuri.
Kwa sasa unazungumziaje tofauti na soko la zamani? Maana bila shaka mlikuwa mnajibana sana.
Kwa kweli tunamshukuru mama yetu Samia kwa kutujengea soko la Magomeni, soko la kimataifa. Tunawaomba kina mama wote ambao kwa majumbani hawana kazi, nao waje hapa tujiunge nao kwenye soko letu ili tuwe na uamko wa biashara. Namuunga mkono mama yetu Mama Samia kwa kutusaidia kutupa soko zuri namna hii. Kwa hiyo tunaomba kina mama wote waliokuwepo huko nje waingie katika soko hili na tumuunge mkono rais wetu.
Tunampenda.
Tunampenda mama yetu Mama Samia.
Naitwa Mwanaidi Rajabu wa Magomeni sokoni, Magomeni Usalama.
Hebu tuambie unajisikiaje kwanza mwanamke mwenzio kuwa rais Mama Samia?
Mimi najisikia mwanamke mwenzangu kuwa rais, tena namshukuru sana na kazi iendelee. Umeona eh? Tena nampenda sana Mama Samia Suluhu, katuwezesha mama ntilie wa Magomeni sokoni.
Hebu niambie, nataka kusikia hili soko jipya unalizungumziaje?
Soko jipya nazungumzia, soko jipya ni mzuri, liko kwenye ubora.
Unafananisha vipi soko hili la zamani na hili jipya? Niambie.
Ili hapa la sasa hivi ni mzuri, soko hili limejengwa vizuri, tunalitunza vizuri, tunalitunza, tutalitunza vizuri.
Mtalitunza soko? Mtalitunza? Sema kama tutalitunza soko. Anza upya.
Umeona? Tunamshukuru Mama Samia Suluhu wetu, yaani tunafurahi sana kwa kutuwezesha sisi.
Mimi naitwa Ana Joseph Choo, kabila langu Mgonyi, kutoka Songea. Namshukuru sana Mama Samia kwa kutujengea hili soko, lakini tuna changamoto na kero. Mama lishe tumeweka juu juu, tunapanda ngazi, tunadondoka na chakula, tunaungua na chakula cha moto. Haiwezekani sisi mama lishe tukawa juu, wauza kuku na karanga wakajengewa chini. Ina maana hata wateja hawapandi kule juu, wanashindwa. Changamoto yetu kubwa ni hiyo.
Na mtazamaji, kwa hakika sisi ni wazalendo. Leo hii tulikuwa tumetembelea soko kubwa lenye hadhi ya kimataifa, soko la Magomeni Usalama, mtaa wa Makumbusho, soko ambalo limegharimu takriban ya bilioni 8.9 kodi za wananchi wa taifa hili la Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita ikizielekeza hapa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Baraka Ngemba na namuona hapa Beni Mwanantala, mwanahabari huyu pia nimekutana naye kwenye soko. Beni, habari sasa hizi bwana?
Salama kabisa Baraka Ngemba.
Mambo vipi, kulikoni sokoni?
Sokoni ni kwamba hii ndio hazina kubwa ya wana Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu, serikali ya awamu ya tano wakati ule na sasa ni awamu ya sita imetekeleza kwa vitendo miradi yote ya maendeleo. Unavyohitaja Dar es Salaam unataja miundombinu mingi iliyopo, lakini unavyohitaja Dar es Salaam unataja masoko mazuri. Kwa mfano soko kama hili unavyoliona Baraka, hata mvua ikinyesha hunyeshewi mvua, lakini pia mamalishe wanapika ndani hawalowi, wauza matunda wamejaa, wanafanya biashara kwa uzuri kabisa. Hapana shaka hii ndio kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anasema kazi iendelee. Na hapana shaka sisi kama wazalendo, sisi kama vijana wa Tanzania tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya Baraka.
Kwa hakika nani kama mama?
Naam, hakuna Baraka. Asante sana.
Asante sana Beni Mwanantala, mwanahabari nimekutana naye hapa sokoni kitafuta bidhaa za hapa na pale kuhakikisha kwamba tunaendelea kuunga mkono ile falsafa ya kazi iendelee. Asante, hii ni Sisi ni Wazalendo. Asante wewe mtazamaji pia kutazama kipindi hiki. Kwa niaba ya Sud Shaban kutoka Mwanza, Tanzania, mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtoka hapa soko la kimataifa Magomeni Usalama, Dar es Salaam, Tanzania. Asante kukiangalia Sisi ni Wazalendo. Kwa heri.
Sisi ni wazalendo.
Sisi ni wazalendo.